Nairobi.
Mtazamaji, hayo yakiarifiwa, bunge la Seneti sasa linamtaka Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri na kuliunda upya na pia kumpiga kalamu Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome kwa kile wanachodai ni utepetevu kazini. Kwenye kikao cha Seneti, maseneta wakiwemo wa upande wa serikali wametaka pia afisi kadha wa kadha ikiwemo afisi ya mama wa taifa, ya mkewe naibu rais na vilevile afisi ya mkewe waziri mwandamizi kufutiliwa mbali, wakidai ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
And observe a minute of silence.
Seneti mapema Jumatano, kikao kilianza kwa kuwakumbuka wale waliokuwa wamepoteza maisha yao kwenye maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika nchini.
May God rest their souls in eternal peace.
Na muda si muda maseneta wakamwandama Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome wakidai utendakazi wake ni wa kutiliwa shaka.
It's been 2 weeks of protests, Mr. Speaker. Kenyans have lost their lives. Others have been beaten. There have been challenges. Police have faced also very difficult and hostile gangs on the streets. I am yet to hear the voice of the Inspector General. I am deeply troubled by that, Mr. Speaker.
Baraza la mawaziri pia halikusazwa, maseneta wakitoa wosia kwa Rais William Ruto kuwa baraza la mawaziri liundwe upya na Koome apigwe kalamu.
How can we face such a crisis, Mr. Speaker? Up to this particular point, I don't know what the Inspector General thinks. I don't know what is the challenge. We don't know these things that are being discussed. Mr. Speaker, the question at the back of my mind, is this really the right man for this job?
Mr. President, dissolve government, cabinet, reconstitute it. The president should quickly restructure the security organs by firing people, the IG included,
Na si hayo tu, maseneta wakilalamikia utumizi mbaya wa fedha za umma wakitaka baadhi ya ofisi ambazo ziko chini ya afisi ya rais kufutiliwa mbali.
including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including officers of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Ndii is doing is not advice, is misadvice.
Look at the number of advisors in government. There needs to be a public audit of all these advisors and tell Kenyans why it is okay for one office of the advisor on the economic matters, Honorable Khalwale, to have more money for travel than 9 committees of this house combined. It doesn't make any sense.
Cha kushangaza ni kwa mara ya kwanza upande wa serikali ndio ulionekana kushinikiza serikali zaidi, ukiungana na upande wa upinzani, na kwa wakati mmoja kiongozi wa wengi seneti Aaron Cheruiyot akiomba msamaha. Maseneta wamesema kuwa Wakenya wana hasira na kwamba iwapo viongozi hawatabadilisha jinsi ya kuwahudumia wataendelea kuwazomea. Mjadala huu uliwasilishwa na kiongozi wa wengi Cheruiyot kuangazia hali ya taifa. Swali ni je, rais atazingatia wosia wa seneti na kuwaondoa wanaodhaniwa kuwa watepetevu? Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Huku Kenya ikikabiliwa na maandamano